Okay, karibu tena mtazamaji wa Triple Media. Hiki ni kipindi cha Love Bite ambacho kinakuja kwako kila siku, hususan kukuletea mada mbalimbali zinazohusiana basi na masuala mazima ya mahusiano, maisha ya ndoa na swala zima la ufanyaji wa mapenzi kwa ujumla. Naitwa Mish Mapenzi ambaye nakuongozea basi kipindi hiki. Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Kwa wanawake wote ambao basi wanahitaji kugeuza vipaji vyao kuwa ajira, naomba unicheki WhatsApp ili basi niweze kukukaribisha kwenye ajira yako. Kwa mwanamke yeyote ambaye unajishughulisha basi na mambo ya unenguaji, hii ndo nafasi yako, fanya kunicheki niweze kukuunganisha na huo mchongo. Lakini kwa wanawake wote ambao mna matatizo basi ya kukosa hisia za kufanya swala zima la mapenzi, huenda basi homoni zikawa zimepungua nguvu kazi, pia unaweza kanicheki tukaweza kukunufaisha na kukuongezea homoni za ufanyaji wa mapenzi. Lakini pia kwa wewe mwanaume ambaye una tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, hakikisha basi unaicheki hiyo namba mwisho 64 ili basi uweze kujipatia tipa wa poda ambayo itakuwa suluhisho la matatizo yako ya kumegana, matatizo yako ya nguvu za kiume. Sio kwamba nguvu hamna, ila wengine nguvu zimepungua, zinahitaji basi kuongezwa. Sasa leo nimekuandalia kitu gani? Leo tutazungumzia basi ni vitu gani ambavyo vinaweza ukavifanya ili basi kuondokana na swala zima la kuwa na nyege. Huenda kuna maisha ambayo unaishi, mwanaume wako yuko mbali, mwanamke yuko mbali. Ni kivipi basi unaweza ukaondokana na dimbwi la kukaa au kuwa mtu ambaye mwenye nyege na hamu sana ya kufanya mapenzi? Tunasema hivi, kuna wakati nyege ukiziendekeza sana unaweza ukawa na tabia kama za kuku. Mtu yoyote hajali, muda wowote, sehemu yoyote, yeye anaenda kufanya mapenzi. Lakini kwa mtu ambaye tunataka basi kufanya miili yetu tuweze kuicontrol na hususani swala zima la vichocheo vya mwili, kuna wakati wapenzi wetu wanakuwa mbali, kuna wakati watu wanaenda mbali kulingana na majukumu ya kikazi, utafutaji wa maisha. Kwa hiyo ni vyema basi tukawa waaminifu na tukaondokana na dimbwi zima la kuwa watu wenye nyege. Kwa sasa hivi ikitokea mtu akakuuliza swali, je, kwa mfano uko mbali na mpenzi wako kwa miezi 3, 4, 5, 6, kitu gani ambacho utakifanya ili basi kuhakikisha unaondokana na swala zima la kuwa mtu mwenye nyege? Kwa mwingine anaweza akasema labda natafuta mtu mwingine wa kulikava ile nafasi yake. Hapana, wewe mwenyewe una uwezo wa kuondokana na swala zima la kuwa na mtu ambaye una nyege sana, unaweza ukaziondoa na kuhakikisha basi kuwa mwaminifu kwa mpenzi wako. Je, ni vitu gani hivyo ambavyo unatakiwa basi kuvifanya ama kuwa navyo ili kuhakikisha unaondokana na swala zima la kuwa mtu mwenye nyege? Jambo la kwanza, ili basi uweze kuondokana na swala zima la kuwa na nyege endapo mpenzi wako atakuwa mbali na wewe. Sio kwa mtu ambaye yupo karibu na wewe hakuna madhara yoyote, ila tunazungumzia wale watu ambao wako mbali katika swala la kutafuta maisha, aidha matatizo yamewatenganisha. Sasa vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya? Cha kwanza, kuwa bize na kazi. Kuwa bize na kazi kwa namna gani? Huenda labda ukawa unafanya kazi, unauza genge ama unafanya biashara zako ndogo ndogo. Jikeep busy sana na hizo biashara zako. Yaani hakikisha haupati muda wa kufikiria swala zima la kufanya mapenzi. Hiyo njia itaweza kukunusuru. Labda ni mtu ambaye unafanya kazi nyingi sana, kwa hiyo hakikisha kama kazi zako zinaishia labda saa 6, tafuta kazi zingine zozote ili uweze kujiongezea muda wa kuwa wewe busy, ambao utakusaidia basi kuondokana na mawazo ya kuwaza swala zima la kufanya mapenzi, kwa sababu anytime utakuwa unafikiria ufanyaji wa kazi, uifanyeje hiyo kazi, vitu gani ambavyo viboreshe katika swala zima la kazi, na hapo hautoipa nafasi akili yako kufikiria swala zima la kufanya mapenzi. Lakini pia kitu kingine, hakikisha unafanya kazi ngumu. Aidha mwanaume uko mbali sana na mwanamke wako, kazi ngumu kwa namna gani? Kumekuwa na baadhi ya watu wanafanya kazi za kutumia nguvu, aidha labda anakata miti, anabeba zege, ama ni fundi ujenzi, ama anabeba mizigo. Hakikisha hizo ndo zinakuwa kazi ngumu. Kwa nini tunasema kazi ngumu? Hata kuna baadhi ya kazi kwa wanawake pia zinakuwa ngumu ili uchoke. Ukishachoka ni lazima utahitaji kupumzika, akili yako itahitaji kutulia. Ili akili yako iweze kutulia, ni lazima basi utaondokana na swala zima la kuwaza basi mapenzi ama kutafakari ulifanya nini, ulikuwaje katika swala zima ukikutana na mpenzi wako, labda alikunyonya mate, alikulamba sikio. Hayo mawazo huwezi ukayapa nafasi, kwa sababu Utakuwa mtu ambaye umechoka sana, akili yako inahitaji kupumzika. Baadhi ya hizi njia zitakunusuru, lakini pia njia nyingine ambazo zinaweza zikakunusuru kuondokana na swala zima la kutamani mapenzi wakati mpenzi wako yuko mbali, ili usiweze kuwa msaliti, tafuta hata vitabu vya hadithi uweze kujisomea. Kumekuwa na vitabu vingi sana vinatoa simulizi, vitabu ambavyo vinatoa misemo mbalimbali ambayo inatusaidia basi na kutunufaisha katika swala zima la maendeleo ya kimaisha. Kwa hiyo ni vyema ukawa msomaji mzuri wa vitabu. Hii itakusaidia kwa sababu akili yako muda wote itakuwa inawaza, kwenye kitabu changu niliishia sehemu fulani, kwa hiyo nahitaji kufanya kazi zangu nikajipa muda wa kusoma kitabu. Wakati huu utakuwa ni muda mzuri sana kwa vile mpenzi wako yuko mbali, basi utakuwa mtu wa kusoma vitabu, itakusaidia. Licha hata ya vitabu, kuna magazeti sasa hivi, kuna vitabu vingi sana vinapatikana kwenye simu. Pia ni njia ambazo zimerahisishwa basi kuhakikisha unaondokana na mawazo ya kufanya swala zima la mapenzi endapo mpenzi wako yuko mbali, ili usiingie katika vitu vya kusaliti na vitu vingine ambavyo havifai katika swala la miili yetu. Kwa hiyo itakusaidia. Lakini pia kitu kingine, kama wewe unapenda sana kuangalia movie, kuangalia tamthilia, basi hakikisha ukipata nafasi ule muda ambao unahisi uko free, nenda kaangalie movie, kaangalie tamthilia ambayo unahitaji, kaangalie kitu chochote ambacho unahisi kitakuburudisha kwa wakati ule. Itakuwa ni njia sahihi kwako. Angalia hata watu wanavyopigana, itakuwa ni njia nzuri. Angalia hata vichekesho vitakufariji na kukufurahisha wakati huo mpenzi wako akiwa mbali. Kwa hiyo itakuwa ni njia nzuri sana kwako wewe. Lakini pia vitu vingine kwa wanawake pia hii inasaidia. Uogaji wa maji ya moto ni njia ambayo inatumiwa na wanawake wengi sana ambao wapo mbali na wanaume zao. Kwa nini? Maji ya moto ni sumu, basi inaweza kusababisha mtu unaondokana na swala zima la kuondoka katika kuwazia ngono, kuwaza mapenzi, kuwaza wanaume. Kwa hiyo unakuwa uko free sana na mambo yako, unakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote, una uwezo wa kusimama na mtu yeyote na usiwe na nyege naye. Kwa hiyo hii itasaidia. Lakini pia maji ya moto yasizidi katika mwili wako, na mwanaume ambaye unakuwa mbali na mwanamke wako, hakikisha basi unapata hata ile time ya kumuita huko ambapo uko, labda uko mbali na yeye, uko kwenye mkoa mwingine. Kwa hiyo mmekaa miezi miwili mitatu, hakikisha basi hata siku moja unapata nafasi ya kumwalika haje huko ambapo uko katika maisha yako ya kazi. Itakuwa ni njia nzuri sana ya kumsaidia, kwa sababu akiwa anatumia maji ya moto atapoteza uhalisia wa kuhitaji wewe katika swala zima la kufanya mapenzi, kwa sababu atakuwa mtu ambaye tayari ameshaathirika na maji ya moto. Kwa hiyo yeye anahisi maji ya moto kwake ni kiburudisho safi ambacho kitamfanya aondokane na swala zima la kuwaza mapenzi, hata kupoteza thamani yako na utamu wako. Kwa hiyo hakikisha usimfanye mwanamke wako awe teja au awe mlevi wa kutumia maji ya moto. Lakini pia kitu kingine ambacho kitakufanya kuondokana na swala zima la kuwa na mtu mwenye nyege, hii hata kwa mtu ambaye uko single ni vyema sana ukaitumia, kwa sababu nyege bwana azinaga utaratibu maalum, useme kwamba hapa zinakuja. Hapana, wakati mwingine zinakuja tu. Kwa hiyo ni vyema ukawa mtu ambaye unaweza kuhimili mwili wako na kuhimili miemko ya mwili wako. Hakikisha unakuwa mtu mzuri sana wa kufanya mazoezi, hata ya kukimbia au hata kutembea umbali mrefu kidogo, itakusaidia. Kwa nini? Kwanza utakuwa mtu ambaye umechoka, lakini pia akili yako itakuwa inawaza kile kitu ambacho unakifanya kwa muda ule. Aidha unafanya mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya viungo, kama labda unaenda gym. Kwa hiyo akili yako itakuwa inamsikiliza mwalimu kwa wakati ule, anasema ufanye kitu gani, unatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo utaondokana na mawazo mazima ya kuwa na mtu mwenye nyege, lakini pia inapunguza mafuta ambayo yanaleta miemko ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ni nzuri sana. Kwa hiyo na washauri watu wengi mtumie njia ya kufanya mazoezi, lakini pia achana na vitu vya kula vyenye mafuta sana na vile vichochezi vya kuwa na mtu mwenye nyege. Kuna baadhi ya vyakula, kuna pilipili, kuna vyakula vya mafuta, kuna mihogo wanaume wanapenda kutumia, kuna karanga, kuna vyakula ambavyo vya nafaka wengi wanapenda kuvitumia hivi. Sasa kama uko mbali na mpenzi wako, si vizuri sana ukavitumia hivi vitu, kwa sababu mwisho wa siku unatumia dawa lakini inahitaji ufanyaji wake kazi. Je, kazi yake ikoje? Kwa hiyo usisubutu kutumia vyakula ambavyo vinalipua miemko ya mwili wakati huo uko single, uko mbali na mpenzi wako, utapata tabu sana, na hii itakusababisha kuwa kwenye listi ya wapenzi ambao basi ni wasaliti, hawa wathamini wapenzi wao, hawawajali na hawajui maana nzima ya upendo. Usikubali kutolewa akili kwa kitu ambacho unaweza ukajicontrol wewe mwenyewe. Pia njia nyingine, aidha kama kuna watu wengine wanavitumia hivi vitu labda kujitia vidole wenyewe ukeni, Wanaweza wakatumia, ila si mbadala sana wa kutumia kila siku kila siku. Unaweza ukatumia mara chache basi kwa mwezi, atakao unatumia mara moja, unaweza ukajishika na kidole, inaweza kukusaidia kama uko mbali. Kuna baadhi ya wanawake wanakaa mbali na wanaume zao miaka 3, miaka 4, mwanamke yuko mbali na mwanaume wake. Wengine hawahitaji kuwa wasaliti, wengine ni waaminifu sana kwa wanaume zao. Kwa hiyo hii njia ukitumia mara moja kwa miezi 2, miezi 3 sio mbaya sana, ila angalia usije ukawa teja. Tumeashumu kwamba kuwasaidia na wale watu wengine ambao wanatumia hii njia, kwa hiyo unaweza ukaitumia. Pia njia nyingine ni ya kufanya mapenzi kwenye simu. Kama haujui ni jinsi gani unaweza kufanya mapenzi kwenye simu mpaka kuhakikisha wote mnaweza mkafika kileleni na mpenzi wako, hata kama yuko mbali na wewe, hata kama yuko nchi nyingine, inawezekana kufanya naye mapenzi. Na ni njia ni nzuri sana kwa sababu mwanamke hapigi punyeto wala mwanaume hawezi akapiga punyeto, ila inafikia stage wote wanakuwa wameshafika kileleni na miili yao basi inakuwa iko vizuri sana endapo wote watakuwa wameshafika kileleni. Kwa hiyo kama haujui ni jinsi gani unaweza ukafanya mapenzi kwa njia ya simu, ni cheki WhatsApp, nitaweza kukuelekeza. Lakini kuna baadhi ya watu hawatumii njia ya WhatsApp, usijali, tutakuandalia somo la kufanya mapenzi kwenye simu, ni vipi ambavyo unaweza ukafanya mapenzi kwenye simu. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel hii. Lakini pia kwa wewe mwanaume ambaye basi uko mbali na mwanamke wako, achana na simulizi zinazohusu mambo ya mapenzi, achana na kusikiliza love story, achana na kusoma vitabu vinavyohusiana na mambo ya kunyegesha. Hapo utaingia katika swala zima la kuwaza nyege na kumwaza mwanamke ama kuwaza kufanya mapenzi. Kwa hiyo hata mwanamke, achana na vitu vyote ambavyo vinahusiana na habari za mapenzi. Kama hujaelewa, unaweza ukanicheki WhatsApp nikakupa mlolongo mzima wa kutumia hizi mbinu endapo utakuwa mbali na mpenzi wako ama mbali na mwanamke wako. Naitwa Mish Mapenzi, Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Niseme weekend njema, bye.